So karibuni, hapa ndio kwangu, unaweza kuintroduce.
My name is Charlton Otieno, the only son to Conjestina Achieng.
I'm Evelyn Adala, the sister to Conjestina Achieng.
I'm Grace. I'm a friend to Charlton.
Mary, a friend.
Tunaendelea hao si members. So tumepanga hospitali iko pale Shanzu, it's a very big rehabilitation center. Napeleka hospitali. I will give a very big private room. So any pastor, Pastor Ezekiel, any bishop, any prophet, any prophetess ambaye anataka kumwombea atakuja pale tukimobserve. But this time round nataka tukuwe serious, sasa nyinyi family you have to be serious. Kwa sababu tunampeleka rehab, ana recover, anakuwa vizuri, ataenda nyumbani, atakuwa kukaa nyumbani sana, lazima tumfanye akuwe active.
Yeah.
So without wasting a lot of time, mtampeleka, sisi tutasimamia kila kitu. Journey zetu we follow mpaka to the end, hatuwezi kumwacha kwa njia ya whether niko kwa power ama siko, we have to do our job, sawa.
Yeah, and we really appreciate.
Yeah.
Thank you so much. I know it's not easy, but where there is a will, there is a way. So tutashukuru sana, tutamwendea, tutampeleka hospitali umesema, na after hapo if possible to keep busy. At least kama nizapata kitu ya kufanya, asirudi nyumbani tena. At least atakuwa, alafu tumuengage, itakuwa itasaidia sana.
Okay, for yeye kuwa na kitu ya kufanya, she has to recover fully, kwa sababu environment yote ile unampeleka kuna watu, so we need lazima apelekwe kwa peaceful environment, a peaceful environment ambaye atakuwa ako sawa, hakuna mambo mengi.
Yeah.
Tumeongea na Mheshimiwa Amina Abdalla huko Mombasa, ndio in charge ya hospitali, so tunampeleka huko, akifika tu anapelekwa huko. So it should not be a PR exercise. Tutaendelea nayo mpaka mwisho. Sisi hatuachi kesi yetu, no matter how long it takes. Yeah, provided I'm alive na Mungu amenipatia uwezo, tutafika mwisho na kwa njia. Wale wamemneglect, wale wamemwachia, sisi we still honor her for the good job she did for this country. So wale wanacheza siasa, that is up to them. Sisi we must continue helping mahali inawezekana. So pia kuna auntie hapa amesema tutapeleka yeye Uganda. So sema kuna prayers Uganda.
Yeah, kwa Pastor Prophet Ezekiel.
We try.
No, no, no.
Prophet Kakande.
Katande.
Kakande.
Kakande.
Yeah.
In Uganda.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Sawa. Anything you want to add?
Mi yangu nimeshukuru tu venye mmejitolea. Last time niliona sis kwa Facebook, imenisumbua sana, lakini venye Charlton amenipigia leo, hata nilikuwa job nikakatiza kila kitu nikakuja juu. Nimefurahi sana, haki sister yangu alikuwa ameisha kabisa, lakini venye mmesema mnamchukua, mchukue aende atibiwe, lakini akipona bado tu venye Charlton ameomba Konje asirudi home.
No, lakini the only challenge to the family, hata tukishampeleka kwa rehab, mahali tunampeleka, you should pay her a visit. Mwe mnamvisit regularly.
Mi nimejitolea.
Mtawasaidia hata kama ni dance floor, mwe mnamtembelea. Unajua sasa akiwa miss sana, unapata anasema lazima aende aone mama yake nyumbani.
Unafeel ako neglected.
Okay.
Na huwezi kataza mtu kwenda kuona familia yake.
Yeah.
Ndio uforce. Nasema lazima nikaone mama.
So
Huwezi kumfungia na ni mtu mzima.
chenye naweza suggest hapo kwa kwenda home, akisema anataka kwenda home, heri sisi tuende.
Yes. Bas, umemaliza.
Yeah.
Yeah, tutamwangalia huko.
Tutaenda.
You should play your role as family also.
Yeah.
We will.
Then this time round, make sure tuta succeed.
Yeah.
Tutasimama na nyinyi kwa nyinyi pekee, nyinyi mnasaidia tu, we are the family na tuna feel your pain.
Sawa.
Sasa tutakuwa hapa available, mkituita
Sawa, sawa, sawa.
We'll be here.
tutakuwa available.
Haya.
Yeah.
Haya. Mtu anataka kuongezea, anaweza ongezea, then we can tuende nje pale.
Yeah, so
Okay.
in conclusion, personally, issue ya Konje imeniaffect sana as the only child, all the way back from 2010 up to now. So I'd like to appreciate all Kenyans who have been trying. We don't take that for granted. Kuna wase wengi wame come through, kuna wase wame contribute, wamepeleka hosi, wamepeleka rehab, all that iko sawa. So until now tumeamua to approach Sonko. Amesaidia before, not once, not twice. So this I think tuko na hopes. So he's the only alternative ningefikiria.
Yeah.
Ni mimi nilimtext by the way, aka respond, so he's a nice guy.
So after this, we are hoping all is going to be well.
Yeah.
Yeah, I believe.
Oh, yeah. Also, I'm renewing my appeal to Kenyans wherever you are, well wishers, anyone willing to help. Si mnajua sasa kidogo siasa, mimi kisiasa kidogo niko nje, lakini nitajaribu vile ile uwezo Mungu amenipatia. But other Kenyans, other well wishers, please come through for this family. You know what Conjestina did for this great country of ours. Ametuletea medals mingi, amepeleka Kenya places. Kwa hivyo please, huyu kijana unaona yeye ndio the only son. Vijana wengine wale wako na uwezo, tusaidianeni na yeye. Nimwambie afungue till number Monday ya family, mtatuma mchango zenu direct huko. Sisi tuendelea kumsaidia mahali tunaweza, but pia family imesema this time round watakuwa wanamvisit rehab. Sasa ile anakaa rehab sana, anaona ameachiliwa, inabidi ana hepa anaenda nyumbani. Na unajua yeye ni mtu mzima, akisema nataka kuona mama yake, hatuwezi kataa. Kwa hivyo Kenyans, I'm appealing, please, tusaidianeni. Mjitokeze tusaidie. For now anaenda hospitali tena rehab. Any bishop, any pastor, any prophet, any prophetess ambaye anaona maombi yake Mungu anasikiza, basi aje huko. Pastor Ezekiel, Mary Kagendo na wale wengine wote. At this juncture, what is needed saizi most is prayers. Kwa hivyo whoever things anaweza kuomba, basi ata visit hapo. We want to thank Mheshimiwa Amina Abdalla also. Tutamleta hapo kwa facility yako and then we will meet the other charges or whatever.